Taarifa mpya kutokea kwa msanii Davido ni kwamba Davido ameweza kufanikiwa kupata mtoto wake wa kiume mpya akiwa na mke wake Chioma. Kama unavyofahamu, mtoto wa kwanza ambaye alikuwa ni wa kiume kwa Davido aliweza kufariki Novemba 1 mwaka 2022 baada ya kuzama katika swimming pool ambayo ilikuwa inapatikana katika nyumba ya Davido. Mtoto huyo Ifeanyi aliweza kufariki hapo hapo kwa kukosa msaada wa haraka. Sasa hizi ni taarifa mpya kwamba Davido ameweza kufanikiwa kupata mtoto mwingine wa kiume na mke wake Chioma. Na kupitia information za moja kati ya waandishi wakubwa wa habari za wasanii Mufasa, yeye amempongeza Davido na watu wengi wameweza kupata taarifa kutokea kwa huyu jamaa kwamba okay, Davido sasa hivi amepokea mtoto mpya. Ameandika Davido's wife Chioma has welcomed a baby boy in London, kwamba mke wa Davido ambaye ni Chioma ameweza kumpokea ama kumkaribisha mtoto wake mpya wa kiume akiwa London. Kwa hiyo sasa hivi Davido tutegemee kuona sasa hivi akijitamba pia pale mtandaoni, kwa sababu alikuwa akimposti sana na kumpenda mwanaye Ifeanyi ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Kwa hiyo tutegemee labda kuona ile love imerudi tena baada ya kupata mtoto mwingine wa kiume na mke wake yule yule ambaye ni Chioma. Mwanzo alikuwa ni mpenzi wake, lakini sasa hivi ni mke halali kabisa. Mimi naitwa Lisike, niambie kwenye comment section vipi kuhusiana na wewe, umepata mtoto wako mwaka huu ama inakuwa vipi? Thank you for your time, thank you for watching. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.